Karibu.
Arise,
Elshai.
usiogope, amini tu.
Amini tu. Amina.
Kwa majina naitwa Kida Data, natokea Mzenga Kisarawe.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimekuja kutoa ushuhuda ya mwanangu,
Ushuhuda mtoto wako.
ushuhuda ya watoto wangu.
Ehe.
Huyu mtoto wangu mmoja ambaye alishika mama, alikuwa amesaliwa hospitali ya Mzenga,
Ndiyo. Ndiyo.
kawa alikuwa anaumwa, alikuwa hawezi kupumua, alikuwa anapumua kwenye oksijeni.
Alikuwa anaumwa, mlimpeleka hospitali. Yaani wakati amezaliwa tu alianza kuumwa.
Alianza kuumwa.
Ehe.
Kwanza alikuwa anachelewa kusaliwa baada ya siku tatu.
Alipitiliza.
Alipitiliza. Madokta alikuwa anahangaika naye.
Ndiyo.
Baada ya hospitali aliyosaliwa ya Mzenga akashinda, akasema mtoto wako peleka hospitali nyingine, tumeshinda.
Ehe.
Kaenda naye hospitali ya Kisarawe nyingine akashinda, nikaja naye Muhimbili, akakaa Muhimbili zaidi ya miezi miwili, alikuwa anapumua kwenye oksijeni, hawezi kupumua.
Nyingine. Anatumia oksijeni.
Siku moja kuna dada kaniambia, wewe nenda hapa kwa Mwamposa uchukue mafuta uje nayo mpe mtoto wako.
Ndiyo.
Na nikaja hapa kwa Mwamposa ni siku ya Jumapili.
Ndiyo. Ulikuja siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili nikachukua mafuta nikaenda nikampa. Baada ya siku tatu mtoto wangu katolewa oksijeni, anaweza kupumua yeye mwenyewe.
Sasa hivi ni mzima.
Sasa hivi ni mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Pigie tena Yesu makofi. Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Mungu akubariki. Amen.
Amen. Is Gida testifying the goodness of the Lord, saying that his child couldn't breathe normal just after birth, so she was just using oxygen. And he was introduced by someone to this altar, so he came here, took anointing oil and anointing water, and just after using, after 3 days, he was healed. To God be the glory.
Pigie Yesu makofi.
Arise, usiogope.
And shine. Amini tu.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Sabiti Ilaga.
Ndio.
Nimetokea mkoa wa Morogoro, wilaya Ulanga.
Ndio.
Kulikuwa na tatizo moja linalonitesa mimi kuhusu jini mahaba.
Ulikuwa na shida ya jini mahaba.
Na shida ya jini mahaba.
Ehe.
Tangu mwaka 2005 nijifungue mtoto wangu wa mwisho mpaka kuanzia mwaka 2016 nimeona yani nikifanya tendo la ndoa na mume wangu haipendezi kabisa.
Ndio. Uwe na amani. Ndio.
Na si, yani sipendi kabisa. Mara
Ilikuwa inakutokea usiku.
Usiku hata mchana nikilala.
Hiyo hali imekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda miaka 8.
Miaka 8.
Yani nilivyokuwa nimeenda kwa shemeji yangu kujiungamanisha na TV kuhusu Mwamposa.
Ndio. Ndio.
Dada yangu akaniambia twende kwenye TV, nikaenda.
Ukaenda Baada ya kufika ukajiunganisha.
Baada, nikajiunganisha.
Nini Mungu amekutendea?
Yaani Mungu alichonitendea nashukuru sana.
Ndio.
Yaani tangu siku hiyo nikaanza kunyosha mafuta na maji.
Ndio.
Nikawa na kunywa na kupakaa.
Ehe.
Basi nikaona tangu siku hiyo haijanitokea tena mpaka hivi leo.
Mpaka leo hii.
Mpaka leo.
Pigie Yesu makofi jamani. Hayo makofi hayatoshi kwa Mungu. Mungu ameiondoa hiyo kesi. Dada, umefurahi?
Nimefurahi sana na namshukuru Mungu, bado namshukuru Mungu, najua nitazaa na nataka watoto wawili mapacha.
Unaamini utazaa?
Naamini nitazaa.
Pigie tena Yesu makofi. Ubarikiwe na itakuwa hivyo. Karibu.
Amen. She is Mwanaisha, test from the goodness of the Lord, saying that she had a problem of spiritual husband for over 8 years, and she started connecting herself with this altar using anointing oil and anointing water. Lo and behold, she has been delivered. To God be the glory.
Pigie tena Yesu makofi. Karibu mtu mwingine wa mwisho.
Arise.
And shine.
Arise.
And shine.
Kwa majina anaitwa Lameck Fungafunga.
Ndio.
Nimekuja kutoa shuhuda ya madhabahu hii.
Ndio.
Mimi kwenye maombi 12 niliandika nipate mashine ya kufanyia kazi.
Uliandika maombi 12.
Ndiyo, katika maombi 12 niliandika nipate mashine ya kufanyia kazi shughuli zangu ambazo zinaniingizia kipato.
Upate? Ndio. Ndio.
Katika maombi Mwenyezi Mungu ameshanijibu, nimeinua mashine mpya kabisa Alhamisi juzi.
Juzi ndio hiyo hapo.
Mashine ndio hii hapo.
Ndio.
Na niliandika nipate mashine moja hivi ndogo, lakini Mwenyezi Mungu amenijibu mara mbili, nimepata kubwa yake ya hiyo mashine kwa bei ya chini kabisa.
Pigia Yesu makofi. Kwa bei?
Kwa bei ya chini. Hiyo mashine ilikuwa inauzwa dukani 3,800,000, nimepata kwa 3,150,000.
Pigia Yesu makofi tena. Brother, umefurahi?
Nimefurahi sana, na baada ya kununua hiyo mashine nimepigiwa simu nyingi sana za kazi usiku na mchana, nakuwa nakimbia kwenda kufanya kazi za watu, na nataka Mwenyezi Mungu anifungue nifanye kazi usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Amina.
Pigie tena Yesu makofi. Hiyo ni mashine ya nini?
Hiyo ni mashine ya kugrade floor ya tarazo.
Okay. Umefurahi?
Nimefurahi sana sana.
Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Karibu.
Amen. Islamic testifying the goodness of the Lord, saying that he wrote 12 prayer points, one of which was for him to buy a machine. Lo and behold, he has been able to buy a new machine in a cheap price. To God be the glory.
Amen. Mungu akubariki sana Bwana Lameck. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza.